Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Mengi yanazungumzwa. Young Africans kwa nini hajamtimua kocha Pedro? Young Africans kwa nini imemuongeza kocha Moulin ndani ya kikosi hicho? Wanaendelea kuongeza makocha baada ya kufukuza na kuajili kocha mwingine. Sasa mengi bwana yapo, na hii ni taarifa rasmi tunakupatia, na hizi ndio small small details ambazo tunakupatia ndani ya klabu ya Yanga za ndani kweli kweli, hizi huwezi kupata ya bwana. Lakini kabla hatujazungumza chochote, nikwambie tu nguvu kubwa bwana tunaipata pale kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambana nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kilichokuwa bora zaidi. Kipindi hiki cha mvua bwana, hakikisha kama wewe unalala pazuri, basi na mzazi wako kijijini alale pazuri. Kama kuna mvuja vuja nini, basi piga simu tumpelekee mzazi wako bati na yeye aweze kuwezeka mambo yawe vizuri. Baadhi yetu bwana, sisi tuna enjoy, lakini wazazi wetu wa enjoy. Sasa ili tupate baraka na kufanikiwa zaidi, tuwawezekee pia wazazi wetu majumbani kwao. Steven Mapunda Garincha.
Sasa hivi umekuwa na kampeni ya kwamba kumbuka nyumbani. Kumbuka ulipotoka.
Yeah.
Wakumbuke wazazi.
Wewe ndio unalala vizuri. Je, nyumbani wazazi wanalala pazuri?
Hii kampeni bomba sana. Na Bati Quality uzuri wake ni kwamba kwa sasa hivi wameshusha bei. Na wameweza kupunguza kabisa, wamejua kabisa kwamba kuna vijana ambao wanapambana, wanajenga makazi yao, lakini pia wanahitaji wawajengee na wazazi wao. Kwa hiyo lazima uwapunguzie kidogo ukali wa gharama. Kwa hiyo nafikiri Bati Quality wameweza kuwaza vyema sana.
Kabisa.
Na wewe ukaipa chagizo kubwa sana bwana, kumbuka ulipotoka, mzazi ni Mungu wa duniani.
Kabisa.
Asiishi sehemu ambayo chakavu. Lakini pia kuna wengine inawezekana wazazi wao washatangulia mbele za haki. Lakini yupo yule mtu ambaye alisimama kama mzazi.
Yeah.
Yaani alisimama kama mzazi, alijinyima, labda alikuwa na watoto wake, lakini wewe pia ulikuwa sehemu ya mtoto wake, aliweza kuishi na wewe vizuri. Leo hii pia uweze kumpelekea zawadi ya bati basi, alale kwenye bati bora.
Naezeke vizuri.
Safi kabisa. Nipe maneno.
Bwana, Maneno yako mengi kweli kweli, lakini taarifa kubwa Steven Mapunda Garincha bwana, ni namna ambavyo Young Africans amepoteza hapa kati na mwendo mbaya wa hiyo klabu imezua maswali mengi tata kweli kweli kwa watu, lakini kuletwa kocha Moulin watu wakawa pia wanajiuliza maswali mengine, mbona kumekuwa na hizi changamoto za timu kupata sare ya masuruhu, alafu analetwa tena kocha mwingine na huyu bado yupo ambaye afanye vizuri. Sasa watu hawajui kwamba mwalimu ukitazama vizuri sio kwamba ndo anaikosesha Young Africans ushindi kwa 100%.
Ndio.
Ziko small small details, ziko taarifa nyingi ikiwemo pia bodi ya ligi kwenye upangaji wa ratiba na mambo kadha wa kadha ndio ambayo yanaleta shida ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nataka utuambie ratiba inaathiri vipi matokeo ndani ya klabu ya Young Africans?
Of course ni swali zuri sana ambalo umeweza kuniuliza Cisco, ni kwamba Young African kwa sasa kila mmoja anakuwa anailaumu kwamba imeshuka viwango, haiperform vizuri, haipati matokeo yale ambayo ilizoeleka kuweza kuyapata, lakini kuna vitu fulani fulani ambazo hawaviangalii, ambavyo kwa vitu hivyo inawezekana ikawa ni sababu ya wao kuweza kupata matokeo haya ambayo wanaweza kuyapata. Lakini jambo kubwa ni lawama juu ya upangaji wa ratiba uliopo upande wao. Imekuwa ni ratiba ambayo ngumu zaidi na imekuwa ni ratiba ambayo haiwapi muda wa kutosha kutimia angalau masaa 72, kwa sababu masaa 72 ni wastani wa siku 3. Lakini sasa watu wengine wamekuwa wakihesabu siku na wakiacha kuhesabu masaa. Yaani unaweza kukuta kwamba labda leo ni Jumatano, kesho ukiamka inakuwa Alhamisi, wanahesabu kwamba kutoka Jumatano mpaka Alhamisi ni siku moja. Kwa hiyo wanahesabu siku baada ya kuhesabu masaa. Bila kukumbuka kwamba Jumatano umeanza kuhesabu kuanzia Jumatano saa ngapi? Labda kuanzia Jumatano saa 5 usiku au saa 6 usiku. Tafsiri yake mpaka ije kutimia siku moja iende Alhamisi saa 6 usiku au saa 5 usiku. Ukiangalia Young Africans kuna baadhi ya mechi wamecheza wakiwa chini ya masaa 72, wakiwa na masaa 68. Kuna maeneo mengine walikuwa wanacheza wakiwa masaa 56. Umeelewa vizuri? Kwa nini inakuwa masaa 56? Kwa nini inakuwa masaa 68? Kwa sababu unakuta mechi inapangwa wakiwa wapo katika kituo kimoja kwenda kituo kingine, Kinahitaji kuweza kupata usafiri. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna masaa mengine yanapotea katikati, yanakosa ule utulivu wa kupata masaa 72 kwa mchezaji. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo inakwenda kumtengeneza mtu asiwe fiti katika kuweza kuyatimiza majukumu yake.
Okay.
Sasa tuende kuangalia umuhimu wa masaa 72 ambayo hata FIFA yenyewe waliweza kuweka na kusema kwamba basi at least timu iweze kupumzika kwa masaa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Nini ambacho wao walikuwa wanakitazama zaidi? Ukija katika siku ina masaa 24. Masaa 24 ya siku inamaanisha kwamba katika masaa 24 unagawanya kila kitu katika maisha ya binadamu. Mchezaji ni binadamu wa kawaida, sio robot, sio mashine, ni binadamu wa kawaida, ana damu, ana maji, ana nyama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa lazima uweze kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa rafiki kwa upande wake.
Okay.
Kwa kawaida binadamu huwa anakuwa na muda wa kupumzika usiopungua masaa 8 kiafya. Lazima apumzike masaa 8. Masaa 8 hayo kupumzika, tafsiri yake ni kwamba sio anapumzika anacheza game, sio anapumzika anaongea na simu, amelala kwa masaa 8 kiafya. Anatakiwa awe amelala masaa 8 yasiyopungua masaa 8. Umeelewa vizuri? Kwa katika masaa 24 ukiondoa masaa 8, maana yake yanabaki masaa 16. Ama masaa 16 ambayo yanabaki, inamaanisha kwamba katika masaa 16 yanayobaki, toa masaa 8 kwa ajili ya mchezaji kuweza kufanya maisha yake yeye kama yeye, yani kurefresh, kuweza kurelax, kupumzika. Either anacheza game, umeelewa vizuri, PS, anapiga PS, anapiga story na washikaji, umeelewa vizuri, ana relax, yani anaenda kwenye swimming, anaogelea, umeelewa vizuri. Hii ni wastani wa masaa yasiyoweza kupungua masaa mangapi? Masaa 8, ambao katika masaa 8 ambao ya kuweza kufanya hivyo, ikiwemo pia nakula, yani apate time bwana, time hii ya kula, umeelewa vizuri, yasiyopungua masaa 8. Kwa hiyo ukipunguza masaa 8 mengine yanakuwa masaa 16, yanabaki masaa mangapi? Yanabaki masaa 8 ya mwisho. Katika masaa 8 ya mwisho wanasema kwamba mara nyingi sana kwamba kimungu lazima uweze kutoa time ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu kwa siku wanakuwa wana swala 5. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lazima yao pia lazima uyatenge kwamba lazima aweze aingie, aweze kuswali, aidha anaswali akiwa kambini au aenda msikitini. Kibinadamu lazima uweze kumzingatia. Kwa hiyo kuna masaa hapo ambayo anaweza akatumia kwa ajili ya kuswali.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini pia kwa Wakristo pia kuna masaa ambayo anaweza akatumia kwa ajili ya kusali. Umeelewa vizuri? Lakini pia baada ya hapo inaingia kwenye training session. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Training session kwamba hii sasa inabeba kufanya analysis ya mechi iliyomalizika, kwamba bwana tunaanza kufanya postmortem mechi iliyomalizika, kwamba tumecheza mechi dhidi ya Mtibwa, tumetoka sare, tulifanikiwa wapi, tulifeli wapi, shida ilikuwa nini, nani aliperform vizuri, nani aliperform chini ya kiwango na kwa nini. Umeelewa vizuri? Wachezaji wanaanza kudiscuss na benchi la ufundi pamoja na viongozi mbalimbali wanaanza kuitazama ile mechi. Wakati mwingine wana play kabisa hadi video kuweza kuangalia, wanaelekezana kupitia video ambayo inaendelea. Kama utakumbuka vizuri, kuna mchezo ambao walicheza Young African dhidi ya JS Kabylie kule nchini Algeria. Walitoka suluhu ya kutokufungana. Wakiwa kwenye ndege, kama ulifuatilia, Diarra alikuwa amekaa na iPad yake anaangalia mchezo ule ambao ulichezwa. Alikuwa anaangalia kile ambacho alikuwa anakiangalia, haikuwa bahati mbaya, manake pale anafanya postmortem ya kile ambacho alikifanya katika uwanja wa mechi. Umeelewa vizuri? Alitulia na Mudathir alikaa pembeni, wakawa wanaangalia ile mechi. Tafsiri yake ni kwamba anaanza kugain kwamba katika mechi hii kuna makosa kadhaa, huyu sikumwambia afanye hiki, itakuwa nimwambie asimame hapa ili ikipigwa hii isije kafika hapa, nilicheza lakini siku nyingine naweza nikakosa uwezo wa kucheza. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo inamsaidia mchezaji. Kwa hiyo pia wanatakiwa pia umpe mchezaji time ya kuweza kudiscuss mechi iliyomalizika. Baada ya hapo umpe nafasi sasa ya kuanza kufanya tathmini ya mechi inayofuata. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo wanakuja wale video analyst wa timu, wanakuja labda wale makachelo wa timu kwenda kuichunguza timu pinzani, wanaanza kuwapa nani data. Bwana, tunaenda kucheza na Namungo, Namungo wana mtindo wa kucheza mid block, Namungo wana nguvu kiasi fulani, wana maeneo fulani wako dhaifu, wana hiki, wana hiki, wana mchezaji fulani ambaye ni hatari, mchezaji fulani hatari yake sio kubwa, mchezaji fulani, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anaanza kudiscuss namna ya kwenda kumwenenda huyu, atakiwa Israel Mwenda akae hapa, anatakiwa akae labda ya watu la Kwasi au akae Kibwana Shomari. Kwa hiyo mechi hii inatakiwa acheze Frank Assinki, labda acheze na Azizi Andambwile, Mwamnyeto atakaa pembeni. Umeelewa vizuri? Kulingana na mechi husika. Kwa discussions zikiisha zote hizo tunaita theories.
Wakishamaliza theories, manake watakwenda kwenye practical ambao wataenda uwanjani sasa kufanya training session. Wakienda uwanjani, tafsiri yake ni kwamba wanaenda kufanya mazoezi ya seti nzima ya mazoezi ya kiwanjani. Maanake kwamba watafanya stretching ya miili, umeelewa vizuri, watapiga open spaces, umeelewa, lakini pia watapiga yani wanasema full game, kwamba anaweza akaja kwamba Pedro akawa na timu yake, umeelewa vizuri, Silva akawa na timu yake, Patrick Mabedi akawa na timu yake, zikawa timu ngapi? Timu tatu. Umeelewa vizuri, zikapigwa full game pale. Ukipiga full game, kwa mfano kama unapiga kwa dakika 30 30, inamaanisha kwamba ni dakika 60. Umeelewa vizuri? Ukipiga mara mbili dakika 120. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo na mpira ni dakika 90. Huwezi kujiandaa kucheza dakika 90 kwa mazoezi ya dakika 90. Lazima utajiandaa zaidi ya dakika 90 ili uweze kupata intensity nzuri ndani ya dakika 90.
90.
Kwa hiyo ukija kuangalia katika hivi vitu vyote, mchezaji ukimnyima masaa 24 ya siku, ina maana kuna baadhi ya maeneo utampunguzia kuweza kufanya kwa ufanisi. Na ndicho ambacho Young African walikuwa wanakosa hicho kitu. Na ndio maana wakawa wanalalamika. Sasa hii tumeisema kitaalamu ambayo inavyotakiwa kuwa. Yawezekana vilabu vyetu havifanyi hivyo, umeelewa? Lakini sio vilabu vyote. Inawezekana vilabu kama Yanga, kama Azam, kama Simba, kwa sababu sasa hivi tayari wana mabenchi ya ufundi mapana, umeelewa, wana wataalamu wengi, umeelewa vizuri. Lakini vitu watakuwa wanavizingatia. Kwa kulalamika kwao wao wanaona kabisa kitaalamu kuna vitu tunanyimwa. Unaweza mtu mwingine akacomment akasema kwamba kama ni hivyo mbona timu nyingine iliwahi kucheza chini ya masaa 72 haikulalamika? Inawezekana wao hawana sanction ambazo hizo tunazielewa kitaalamu.
Na wao comfortable.
Na wao wapo comfortable.
Na wachezaji wao hawaendeshi kwenye hiyo mifumo.
Kwenye hiyo mifumo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Young Africa imekuwa tofauti. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu vingi sana watu watasema kwamba Yanga inafanya Yanga sasa hivi inaamua kuishi kwenye weledi. Ukiishi kwenye weledi, kwa hiyo lazima uzifuate hizo taratibu, uishi katika hiyo misingi ili uweze kupata kitu kilicho bora zaidi katika nyanja ya kitaifa na kimataifa.
Bana, mambo ya kumsingizia kocha kila wakati, kocha kocha kocha, ni kweli huenda kocha mbinu zake sio nzuri, lakini pia ziangaliwe sababu nyingine ambazo zinafanya Young Africans wanakosa matokeo uwanjani. Hiyo ndiyo rai yetu, ndiyo pia mtazamo wetu. Kuna wakati matokeo yakiwa mabaya, lawama zote kwa kocha. Wanasema usitazame ulipodondoka, tazama pia ulikojikwaa. Jina langu naitwa Nicholas John, nikwambie tu hongera kwa kuwa nasi sako kwa bako. Umepata ufafanuzi mzuri. Bodi ya ligi tunawaomba pia jaribuni kuziweka sawa hizi ratiba ili hizi timu zisitengeneze injury nyingi, si kwa Yanga tu bali na timu nyingi pia ambazo zinashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.